Haraka wewe, haraka, Masikuzani anabomoa nyumba yenu.
Nani?
Masikuzani kule.
Wapi? Dada, sababu za kuvunja nyumba ni nini?
Sababu za kubomoa nyumba ni kwa sababu wewe humpendi mtoto wangu na baba mtoto wangu pia hampendi mwanangu. Ni kwa sababu gani? Hasa mimi nimebomoa hii nyumba, nauza tofali, nauza kiwanja, ninatembea mjini, wewe nitakupa tu hela chache zitakazobaki. Hivi wajua uchungu wa mtoto wewe eh? Mtoto anauma kweli. Nimebeba mimba miezi 9, nimemzaa kwa uchungu, nimemlea kwa uchungu. Leo hii unakuja kunyanyasia mwanangu.
Kwa hiyo sasa mimi nikaishi wapi sister?
Unaniuza utaishi wapi? Wewe si wa kiume, utaenda kulala barabarani huko mastendi wapi ni polini, utatafuta hela zako utanunua kiwanja chako, lakini sio kiwanja hiki hapa. Kiwanja tulichoachiwa na wazazi wetu, afu leo hii unaniletea mambo ya kijinga. We, sio utaishi maisha gani? Ila mimi nataka wewe upate shida, nataka wewe upate tabu ili unitafute dada yako. Jamani, mimi mama Sikuzani nina mkosi. Asa mboga yangu hivi jamani, mboga yenyewe ndio hivi. Eh? Makubwa. Makubwa, mimi mama Sikuzani sijawahi kuona toka nizaliwe. Watu wenyewe ni wajawazito. Mami, leo shamba langu jamani limeingiliwa na wajawazito jamani. Ha, toka nizaliwe sijawahi kuona. Sijui mmekuja kunichawia. Sijui mmekuja kuniloga. Alafu kila nikiongea na nyie hamnijibu. Yaani kama mmekuja kuniloga, mimi ndo mchawi namba 1. Na ujue uchawi wa Sumbawanga, na ujue uchawi wa milimani, na ujue uchawi wa mabondeni, na ujue uchawi mpaka wa baharini. Afadhali mwanangu umerudi salama. Kuna jengine?
Ndiyo, nimemwambia baba aninunulie vifaa vya shule.
Lipi hilo? Kwa hiyo kakununulia hapo, umevibeba hapo.
Hapana, akasema wewe hapo ndo ninunulie.
Rudi.
Makubwa haya. Yule babako hivi unajua ni mbwa, afu unajua ni chizi. Eh? Hivi mwanamume gani wewe umwambie baba nataka uninunulie vifaa vya shule, akwambie kakununulia mamako? Sasa kama nitakununulia mimi, yule sio baba yako kuanzia leo. Yule ni mbwa tena ni shetani. Na nikuona ujipendekeze kwenda kwake na kunyonyoa hicho kichwa chako.
Kwa hiyo mama, sisi baba yetu ni nani?
Huna baba kuanzia leo. Nitokee mimi, ondoka.
The size kaka.
Salama, habari.
Nzuri. Samahani kaka, naomba unisaidie shilingi 1000. Kaka, naomba unisaidie shilingi 1000 mpate nauli nipande bodaboda niende kliniki. We kaka,
Vipi bwana?
naomba unisaidie shilingi 1000 nipate nauli ya kuendea kliniki kaka.
Kwani baba huo mzigo si upo? Vitu vingine mkishapewa huko mnaanza kuja huku mnaanza kutusumbua kuhusu hela za kliniki.
Jamani kaka,
Wakati mzigo ina baba zao. Mliwafuata nini mkijua wakiwa hawana hela za kliniki?
nisaidie tu jamani kaka, shilingi 1000 tu.
1000 mimi sina.
Kila mwanadamu anapopatwa na shida, jaribu kumsaidia, simdharau usiyemjua kaka.
Mambo rafiki yangu.
Poa, vipi?
Nimetoka huko kwa mama rafiki yangu. Mama amenisema, amenisema, amenisema. Yaani natamani pale nyumbani niondoke.
Ha, mama yako wewe unamjua mimi.
Ndiyo. Vile nimetoka kwa baba, baba nimemwambia hivi sina vitu vya shule. Baba akaniambia hivi mamako huyo huyo akununulie. Sasa mimi pale nyumbani natamani hata niondoke.
Usiondoke, kaongea tu hasira mama yako. Maana bado tuna shule, hapo wataka uondoke, ila Mungu mkubwa, mama yako atanunua vitu na babako na tutaenda shule kama kawaida.